Anakuangalia, anaona. Let me tell you something. Watu wawili wanaweza wakakujua, mganga na nabii. Hawa watu wawili wanaweza kujua shida ya mtu. Manabii wale nilikuwa nafundisha prophetic class juzi, sikufundisha hivi. Mtu yoyote ambaye ni nabii hakuangalia mahali kwingine. Mimi nikitaka nikutabirie hata sasa hivi nitakuangalia hapa, wewe shida zako zimebandikwa hapa. Umenisikia vizuri? Nabii anakuangalianga tu hapo. Unaweza pretend eti na furaha, naona paka roho nikikucheki hapo. Ndio maana nabii akiwa anakutabiria hafai kufunga macho, anafaa kuangalia hapo. Habari yako imeandikwa hapo. Kwa macho ya kawaida huwezi ona, mimi naweza iona iko hapo. That's why naweza amua nikuje na nisiongee kitu chochote na nianze kutabiria mtu one by one by one habari yako, as long niko na access ya hapo. Kuna wakati tunaombeanga watu, unaona mtu ukisongea karibu na ana mapepo na amefunga macho, ukifika karibu ni kama unataka kugusa hapa, anajuaga. Na mwingine ukigusa hapa hivi tayari anaanza kulipuka. I'm telling you, habari yako iko hapa. Bwana asifiwe. So mtu wa Mungu ama na nabii wa uongo ama mchawi huwa anakuangalia, anajua huyu ni nani, then anakubadilishia kisahani, anakuwekea roho ingine, alafu anachukua hiyo nzuri anaenda nayo. Afadhali watoto wamelala. That's why tukisema habari ya sex, mtu akalala na mtu huwa mnabadilishana roho, na ndio unapata mtu anaibiwa biashara, kazi, huduma, pesa, anawekewa visirani. From there anaanza kumalizwa, unaishaga. Maana unaweza tumia protection vile nilikuambia, lakini roho haijui protection. Roho hiyo inakuingia. Kuna mtu anakujaga alale na wewe mara moja peke yake na kumalize uishe kabisa, usiwahi onekana mahali. Kuna mtu anakuja alale na wewe akuachie kitu inaitwa, akuachie ukimwi. Ukimwi akuachie. Twende tupime kabisa, tunapima. Una ukimwi, sina ukimwi. Una STI, mimi sina STI. Na nimepata mtu sasa, huyu ako sawa, ni msafi kabisa, lakini hujui roho iliyobeba. Shida haiko kwa magonjwa, shida ni roho. Roho yenye huwa unapewa ni mbaya hata kuliko ukimwi. Kuna mtu nilala na yeye